Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Taifa la Mungu, tunaendelea na tafakari zetu. Tunatafakari Jumapili ya pili ya Majilio. Tumekuwa tayari katika kipindi cha Majilio ambacho kila mmoja wetu anaalikwa kujiandaa vema kiroho, tukisubiri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati huo huo tukitafakari ujio wa kwanza ambao tayari Yesu alikuja alipozaliwa Bethlehem. Lakini vile vile katika kipindi hiki tunatafakari ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku, tunapokutana na Yesu katika maandiko matakatifu, katika sakramenti na watu tunaokutana nao. Kumbe niendelee kukualika usikilize vizuri tafakari hii na masomo haya, ikiwa ni moja ya sehemu kuu ya kusaidia kujiandaa na kipindi cha Majilio katika hali ya neema na baraka. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya kwanza hadi aya ya 5 na aya ya 9 hadi aya ya 11. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Wewe uuhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu. Paza sauti yako usiogope, iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake, na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Neno la Bwana. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao. Utukufu ukae katika nchi yetu.
Wokovu wako. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa watu wote, sura ya 3 aya 8 hadi ya 14. Wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyodhania kukawia, bali kuvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote walofikiria toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa hivyo, imewapasa ninyi watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu wa utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuitimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa ziungue, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, tutatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambaye haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Neno la Bwana.
Alleluia, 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 alleluia. Itengenezeni njia ya Bwana, Yanyosheni mapito yake, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: Tazama, natuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakaziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tuanze tafakari yetu na somo la kwanza kutoka Nabii Isaya. Katika somo hili tunaona kwamba Waisraeli waliokuwa utumwani Babeli wanatulizwa na Nabii Isaya. Utumwa wao umekwisha, watarudishwa kwao Yerusalemu. Kumbe wanaalikwa na Nabii Isaya wajiweke tayari kwa ujio wa mkombozi na mchungaji wao mwema. Na Isaya umesikia kwenye mstari wa kwanza na wa pili sura ya 40 anasema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wangu. Waambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Kumbe Mungu anamwambia Isaya watulize, kwa sababu walikuwa utumwani wale Wayahudi wamekata tamaa. Lakini Mungu anasema vita vyake vimeisha, wamtarajie mkombozi ambaye ni mchungaji mwema. Na anafanya hivyo kwa sababu tayari Mungu amewapa adhabu maradufu. Na ndiyo maana sasa Isaya anasema, sikiliza ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni jangwa njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka. Kumbe haya ni maneno ya kuonesha kwamba huyo mkombozi, huyo mchungaji wanayemsubiri sasa Wayahudi, njia yake itengenezwe vizuri ili huyo mwokozi na mchungaji aweze kuja kwao. Njia hiyo kimsingi si njia ya kawaida kama barabara, lakini maana yake ni katika maisha yao. Wajiandae vizuri, wawe safi, wakimsubiri yule mkombozi. Tutarudi kwenye mada hii kwenye somo la Injili muda mfupi. Somo la pili ni Mtume Paulo anawaandikia watu wote, lakini hasa wale aliokuwa anawaandikia wakati ule karne ya kwanza.
Watu wale wa wakati wake, baadhi yao walikuwa wanasema kwamba kwa nini ujio wa pili wa Yesu umekawia? Mfano sasa hivi ni miaka 2000 takribani tangu Yesu amepaa mbinguni, na Yesu alisema kwamba nitarudi. Sasa na sisi tunaweza tukajiuliza kama hawa watu ambao Petro alikuwa anawaandikia, kwa nini ujio wa Yesu unakawia? Kumbe Yesu amekawia, anaonekana kukawia kwa sababu anataka atupe nafasi tuweze kutubu. Ndiyo maana pengine tunapokuwa na dhambi, tunapokuwa tumemsahau Mwenyezi Mungu, tusije tukadhani kwamba ngoja niendelee kula maisha, nimkufuru Mwenyezi Mungu, nisimfuate Mwenyezi Mungu. Mungu anakupenda bado na anakupa nafasi ya kutubu ili utakapotubu sasa uweze kumrudia yeye. Kumbe na hawa watu Petro anawaandikia walikuwa wanajiuliza, mbona Mungu, mbona Yesu amekawia kuja katika ujio wake wa pili? Na ndiyo maana sasa Petro anasema hivi, hasa ile sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9, anasema hivi: wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa Mwenyezi Mungu miaka 1000 ni kama siku moja. Kumbe sisi tunapoona ni miaka karibia zaidi ya 2000 imepita tangu Yesu apae mbinguni hajarudi, kwa Mungu ni muda kidogo, yani kama sekunde mbili. Ndio maana amesema miaka 1000 ni sawa na siku moja. Ila kwetu binadamu tunaona ni muda mrefu kwa sababu tunahesabu saa moja, siku moja, jua linatokea mashariki, linaelekea magharibi, usiku, mchana, wiki, mwezi, mwaka, miaka na kadhalika. Mungu hana muda kwa sababu yuko milele yote. Kwa hiyo sasa Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikie toba. Kumbe tunapoona kwamba Bwana amechelewa, anataka sisi sote tusipotee. Anakupa nafasi utubu, anataka sote atukomboe. Kwa hiyo ndugu zangu, na sisi tunajiandaa na ujio wa pili katika kipindi cha Kwaresma. Tunamsubiri Yesu aje ujio wake wa pili. Sasa tunajiandaaje? Tumejitayarishaje? Mioyo yetu, maisha yetu yakoje? Na tuwe makini, tusije tukakawa kama hawa Wayahudi ambao Petro alikuwa wanawaandikia kwamba amekawia, asije akaja wakati huo hatujajiandaa. Somo la Injili ni kutoka Injili ya Marko, tumesikia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kwanza niseme kwamba Jumapili iliyopita tulipoanza mwaka B wa kanisa, Injili za Jumapili tutakuwa tunasoma kutoka Injili ya Marko. Injili ya Marko ni injili fupi ukilinganisha na injili nyingine tatu za Mathayo, Luka na Yohane. Na Mathayo anaanza maneno yake kwa kumtaja Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kwamba mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kumbe anataka kueleza habari za mwana wa Mungu, habari njema juu ya Yesu. Na anasema kama ilivyoandika kwenye nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hiki ndicho nilichokisema dakika chache zilizopita kwamba nitakiongelea tena. Kumbe haya maneno yamenukuliwa na Marko kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Kumbe Yesu Kristo huyu aandaliwe njia mapito yake. Na Marko anasema sasa kwamba yupo mtu anayetoa habari hizi na anamtaja Yohane. Wote tunamfahamu Yohane Mbatizaji ambaye aliandaa ujio wa Yesu, ambaye alikuwa zaidi anahubiri ubatizo wa toba na maondoleo ya dhambi. Alikuwa akiwabatiza watu kwenye mto Yordani. Na kimsingi neno toba limetafsiriwa kutokana na neno la Kigiriki linaloitwa metanoia. Maana yake ni kubwa zaidi kuliko msamaha wa kawaida kwa jambo fulani ambalo mtu amekukosea. Ni mwito mkamilifu unaotutaka tusirudie tena kosa. Hiyo ndiyo toba, metanoia. Yaani kama ulikuwa unaelekea kaskazini, unageuka unarudi kusini. Kumbe metanoia hii au toba hii ni mabadiliko ya ndani sana kuliko kama ile mtu kufanya toba au kumsamea au kitu cha namna hiyo. Ni kitu cha ndani. Kumbe tunaalikwa tuendelee kufanya toba hii. Na neno toba au msamaha maana yake ni kutambua kwamba iko haja ya kubadilisha mwelekeo wangu wa maisha iwapo nataka kubaki katika umoja na Mungu. Lazima nibadilike. Ninaamua kuyabadili maisha yangu kwa kuacha maovu yote, hivyo ninayarekebisha maisha yangu kwa kumjua Mungu zaidi, kumpenda kwa moyo wangu wote na kumfuasa Kristo kila siku ya maisha yangu kama asemavyo Mtakatifu Inyasi. Kumbe msisitizo wa Yohane unaendana vyema na ule ule wa manabii wa kale walivyokuwa nasisitizia toba. Mara nyingi manabii walishauri watu kumrudia Mungu wao. Mfano, ukisoma nabii Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 17, Isaya 55 sura ya 6 mpaka 9, Ezekiel sura ya 33 mstari wa 11 na mstari wa 15. Kumbe mwito wa Yohane wa kuwataka watu wamrudie Mungu na kurejesha uhusiano mwema miongoni mwao wenyewe ulikuwa wito wa mwisho kabla ya kuja Masiha. Mwito wa mwisho kwa maana kwamba alipokuwa anayasema haya, yeye ndiyo sasa akashuka chini na Yesu akawa amekuja. Hivi ndivyo nabii Malaki anavyoeleza jukumu la nabii wa mwisho kabla ya kuja Masiha. Uhusiano kati ya wazazi na watoto ulirejeshwa na kuwa mwema tena. Ukisoma nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 24. Taifa la Mungu. Wakati huu wa Majilio, ulimwengu huu unatawaliwa na biashara, unatushawishi tuandae Noeli kwa kununua zawadi mbalimbali kama vile nguo mpya, chakula na vinywaji, ili tusherehekee Noeli, kuzaliwa kwa Bwana. Lakini ili tuweze kujiandaa vyema kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, ni lazima tufanye mabadiliko ya ndani kabisa moyoni mwetu. Tunapo tafakari hivi, ni juma la pili la Majilio, ni siku 7 tangu Majilio imeanza. Je, umefanya mabadiliko yote katika maisha yako? Wiki iliyopita nilisema kwamba tufanye toba, tuungame dhambi zetu. Je, kwa wiki nzima umeshaenda kuungama dhambi zako? Mapadre tumeshughulika na vitu hivi. Jiandae vema, Yesu atakapokuja akukute uko safi. Nikutakie kipindi cha neema na baraka cha Majilio. Tuombeane ili wote tuweze kumsubiri vyema Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi, ambaye atakuja katika ujio wa pili. Ni lini? Mimi na wewe hatujui. Neema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.